Mambo. Najua unapata maumivu makali. Vipi, naweza kusaidia?
Hapana, maumivu yake ni ya kawaida tu. Unaweza kutoa mwenyewe. Hivyo basi unaweza ukaenda.
Achia basi mkono, achia. Tulia basi, achia.
Asante kwa msaada wako. Haikuwa lazima kufanya hivi. Japo kwa msaada wako umenisaidia.
Mama zenu wapo?
Eh.
Mabati. Mabati.
Haya, umepata hiyo hela?
Sikumkuta.
Ukumkuta? Yeye aliniambia kwamba utakavyoenda nyumbani kwake ni lazima utamkuta, kuna mahali ulipokuwa umepitia wewe.
Mama, Mimi nilivyotoka hapa tu moja kwa moja kwake. Sikupitia kokote.
Hivyo unajifanya umekuwa sana, si ndio eh? Unataka kuzidi mimi akili? Na kuza kuzidi mimi akili, unajua umekuwa sana sasa hivi. Na kati yao tunatafuta kwa ajili ya manufaa yetu wote hapa nyumbani, si ndio? Sasa nakwambia hivi, utakula jeuri yako.
Mama, mimi sikupita sehemu yoyote.
Wewe si mjeuri, utakula jeuri yako sasa hivi. Subiri sasa. Mimi sasa mtu mjeuri. Mimi nakutuma hapo unafanya ujeuri. Sando. Sando mwanangu. Sando ya baba. Usikasirike mtoto wangu, usikasirike baba. Sio kama nakufokea labda nini, hapana, nakufundisha maisha mwanangu. Umesikia mwanangu? Usikasirike baba. Usikasirike mtoto wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu mwanangu. Usikasirike mwanangu.
Sasa mama unanilaumu bure tu. Mimi nilivyotoka hapa moja kwa moja nimeenda kwa Mabati.
Basi mwanangu usikasirike. Mimi nimejua umepitia kwa vijana wenzio kwenye michezo yako tena huko. Usikasirike babangu.
Hamna bana mama.
Usikasirike mwanangu. Haya, kunywa uji. Nimekuachia uji huu hapa, uji huu.
Nani humu? Maziwa meka.
Nimeweka maziwa. Ila nikwambie kitu mwanangu. Siku nyingi ukitumwa mwanangu, wewe unaenda unarudi mapema.
Sawa mama, lakini haya.
Haya baba, ngoja sasa nikaandae chakula, umesikia?
Sawa.
Ah.
Mama umlenda hivi tu.
Yaani giza likiingia tu basi unataka ule ukalale.
Mimi nishachoka.
Mwanangu, nakumbuka marehemu baba yako. Alikuwa mwanaume shujaa.
Wewe tayari ushamkumbuka mumeo.
Namkumbuka kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananithamini sana. Na mtu ambaye alikuwa anaonyesha kujali kwa mtu yoyote yule. Yaani alikuwa mtu ambaye anaonyesha kujali na mwenye kujitoa. Anampenda kila mtu na alikuwa ni mtu mwenye kujali, na kila sababu ya kusema alikuwa mwanaume shujaa ama mwanaume shupavu. Mwanaume ambaye hakupenda kuona familia yake inateseka. Kivyovyote alikuwa anajitoa kwa namna yoyote. Mtu ambaye alikuwa anajali sana familia yake.
Mimi unanionaje? Si nipo kama baba. Mimi na imani nimemrithi baba kwa asilimia kubwa sana. Yaani vitu vingi nimerithi kutoka kwake.
Naweza nikasema ndio. Maana wewe naye unakokuendea wewe.
Anga tupulize bana. Tule mapema. Muda huu. Tule mapema.
Tuma. Tuma. Tuma.
Hey, baba.
Haya, kulikoni kumekucha?
Ah, baba nilikuwa nakuandalia miogo, nimekuwekea juu ya mtungi.
Ndiyo.
Eh.
Basi vizuri mwanangu, kazi njema.
Haya baba, basi nawe ubaki salama.
Haya, pia na wewe.
Haya baba.
Mzee Kilema.
Namu mjukuu wangu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Haya.
Madija.
Hadija.
Karibu.
Asante.
Karibu. Marahaba, vipi?
Salama kwema?
Kwema za nyumbani.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Wameamkaje nyumbani?
Salama, nimefuta ule mzigo.
Umepata ule mzigo? Hii kwa bei gani?
1000.
1000 eh?
Eh.
Sasa mimi hapa nina 700, niko nataka kutoka hivyo. Nikupatie hii hapa nilokuwa naye 300 ukampatie mama. Alafu kesho utakuja kumalizia ile ubaki.
Kwenye 1000 kule unatoa 300, Madija.
Ah bwana, si unajua hali ngumu sasa hivi. Kwa nenda kamwambie tu mama hali ngumu sasa hivi, kanipatia 300 hii, kesho nikienda nitamalizia ile ubaki.
Ah, mimi nijua nikija hapa napata neema.
Ah, si unajua tena hali ngumu sasa hivi.
Haya, kweli.
Ah, karibu.
Ah, asante.
Kamsalimie mama.
Haya.
Ado ado. Hivi nitumie lugha gani ili uweze kunielewa? Kwa sihitaji mazoea na wewe.
Sijui utumie lugha gani ili uweze kunielewesha nikakuelewa kwa urahisi. Kwa sababu hata mimi natumia lugha rahisi sana kukueleza kuwa nakupenda, lakini unashindwa kunielewa.
Moyo wangu hauwezi kuwa dhaifu juu ya ombi lako. Sihitaji.
Tuma, unahitaji kitu gani? Shamba, nyumba, pesa. Na nadhani wewe mwenyewe ni shuhuda. Hakuna mtu yote anaongoza kuwa na mashamba mengi hapa kijijini na nyumba za urithi zaidi ya baba yangu. Tuma, ni kitu gani ambacho nashindwa kukielewa?
Ni rahisi tu. Kama jua na mwezi haviwezi kuishi pamoja. Vivyo hivyo mimi na wewe kamwe hatuwezi kuwa pamoja.
Huyu binti ajifanya mjuaji sana.
Sio kwa Dado mtoto wa mzee Gonzo.
Unanifinya.
Shoga yangu nakufinya wapi? Mbona unakuwa una roho ya kaba wewe? Siku yenyewe bure unang'aniza na kufinya.
Shoga yangu, kama bure ndo sikwambie, ndo univute nyewe kisa bure.
Una hata haya.
Hebu unisuke huko.
Hem, tulia huko.
Hiyo bure mara ngapi kuniomba, mama niomba chumvi, mama niomba sukari, mama niomba hiki. Hata ukinisuka bure si sawa tu.
Unavyoniambiaga nikufulia nguo zako hujui.
Hebu tuiache babu.
Nakufulia hata mia unipi.
Hebu kwanza jana ulienda kwenye kikoba.
Shoga yangu jana nimeenda kwenye kikoba. Mama Juma kumbe vile ndivyo alivyo. Hajawahi kurejesha hata rejesho moja yule mama. Ha!
Mimi niliwaambia, mimi nilisema siku ile kwenye kikundi kwamba huyu anapopewa hela harudishi, huyu arejeshi, mimi namjua. Sasa tuje kuyaona.
Jamani, mimi tu naomba arejeshe maana maisha yangu magumu na lala chini mwenzio.
Na ala chini shoga yangu.
Ndio nalala chini shoga yangu, mimi na hali ngumu, maisha yangu magumu.
Na uzuri huu
Sasa uzuri tatizo. Natamani nipate hata mwanaume kuniambia dada habari gani, simpati.
makubwa, mzee najionea makubwa.
Mwenzio natamani hata mtu kaka apite ananiambia dada habari gani, sipati.
Mwanzo kafumaniwa juzi.
Nani afumaniwa shoga yangu?
Mwajuma.
Mwajuma.
Na mme wa mtu.
Mwajuma huyu Mwajuma namjua mimi.
Nakwambia kafumaniwa juzi, nimeona mwenyewe kwa macho yangu na nitafuatilia mpaka nijue.
Hebu mfuatilie tumjue ni nani alifumaniwa naye.
Lazima nifuatilie, wewe niachie.
Huyo ni mume wa mtu alifumaniwa naye.
Kafumaniwa na mme wa mtu, mimi mwenyewe nimeshuhudia.
Mimi niliwaambieni siku ile, wanaume wa watu sio wazuri, utakuja kufa nyie shauri zenu.
Nakwambia nitamfuatilia mimi mpaka nijue mwisho wake, yule mwanaume ametokea kijiji gani yule, nitamfuatilia.
Shoga yangu mfuatilie uje uniambie.
Hebu naomba hiyo hela basi.
Nitakuletea Duga, hela nilikuja nayo vizuri lakini cha ajabu nashangaa sioni.
Hebu acha maigizo basi. Hebu naomba hiyo hela.
Hamna Duga, nitakuletea.
Hebu naomba basi.
Hamna, usifanye hivyo, mimi nitakuletea, nikopeshe nitakuletea hela nimedondosha.
Hebu leta basi. Oi oi, ye duga vipi? Ah, waniaje mzee? Kawaida.
Tulia. Achia basi mkono, achia. Tulia basi, achia.
Hebu lete bwana basi.
Duga nitakuletea, hamna, nitakuletea mimi hela yangu.
Duga vipi? Duga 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 duga.
Hebu naomba hela bwana. Oya.
Nitakuletea.
Tatizo nini?
Ah. Yule mdele mzee kagoha nyanya vitunguu.
Vina thamani ya shilingi 1000 afa tena kulipa.
Alekana nayo. Sikia, chukua ile buku ya sabuni.
Hamna kakaangu. Mimi nitamletea Duga, nitakuletea.
Usijali.
Basi unalipiwa, kwani pressure yako nini?
Hamna, nitakuletea.
Duga, nisikize mimi. Chukua ile 1000 ya sabuni. Lipia.
Ah, kwa mzee atoa mfuko huu na tunaweka huo.
Chukua ile buku hiyo, tia mfuko wa pili.
Hamna kakaangu, asante.
Hamna shida.
Nitamletea tu.
Usijali. Sawa.
Ila mko sababu la kuhonga.
Ah, ni kawaida tu.
Haya bwana.
Poa basi Duga.
Poa, karibu mzee.
Baridi.
Tuma. Mbona mnyonge hivi?
Hamna baba. Nilipanda gengeni, hela nilidondosha bahati mbaya.
Na hivyo vitu umepataje?
Kuna kijana alinisaidia kulipa hiyo pesa.
Ni kijana yupi huyo hapa kijijini? Mimi vijana wote nawaona vijana hawafai. Ni kijana yupi aliyokulipia hivyo vitu?
Baba, kijana mwenyewe anaonyesha ni mgeni hapa kijijini.
Wewe umemjuaje kama mgeni? Umemjuaje? Nilisema tabia sipendi hapa kijijini. Na nilikwambia maisha yetu ni magumu. Alafu wewe unapokea pokea vitu. Unataka kuniletea wajukuu waliokuwa hawana baba yao hapa. Sipendi hiyo tabia Tuma, unanisikia? Tuma, unataka kuniletea matatizo baba yako? Tabia siipendi hiyo. Toka! Shwaini.
Unajua wanangu, haya machungwa yapo vizuri kiasi kwamba nilikuwa tukiyachukua pale tukiyapeleka sokoni pale tunauza.
Mimi machungwa siyakubali hata kidogo.
Ah, we.
Ila miogo ya bondeni ndio naelewa sana. Yesema ndivyo.
Baba, haya machungwa. Chungwa liko, chungwa limekaa hili.
Mzee mwenyewe amepotezea sana.
Mambo.
Oh, Kidao.
Vipi?
Poa mzima.
Mzima?
Kwa poa.
Uko poa?
Karibu.
Haya, asante. Vipi?
Naona mtoto unapendeza mpaka unatamanisha.
Kupendeza kawaida yangu.
Sawa, tuachane na hayo. Vipi umeishi wapi kuhusu Tuma?
Da, anaonekana mgumu, lakini usijali, niachie mimi, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa Kidao. Jitahidi kwa hilo, nakutegemea sana. Maana akili yangu inasumbuka mchana na usiku juu yake. Usingizi unakuwa wa shida sana kwangu kwa ajili ya Tuma. Nawaza na kufikiria lini atakuwa karibu yangu.
Sawa Doado, usijali, lakini naumia sana.
Kidao, mbona mimi sijali kuhusu Duga na wengineo?
Haya bwana, sawa,
Kidawa.
usijali.
Una mzee una seti mambo yakae vizuri. Hatari.
Pasi za mwisho zinaitwa.
Mtu anasumbua.
Hey. Kijungu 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 kijungu.
Ah, nani Duga amemkuta?
Nimemkuta.
Amekupa?
Kanipa.
Angai. Vipi?
Nitakuwa nimeangusha mama.
Hebu kwanza subiri. Unafikiri ukirudi ndio utaikuta?
Huenda nikaikuta mama.
Sasa hebu niambie hela yangu kama hiyo ambayo ni ya faida, wewe ndio unatupa ovyo. Uwe makini nikikutuma mambo ya hela mwanangu. Unatakiwa uwe makini mwanangu, huwezi kuikuta hela saa hizi, watu wote mnapishana nao huko njiani, maana utaikuta hela imekatwa na kusubiri wewe. Uwe makini bwana nikiwa nakutumaga. Ah. Kaza kidevu kirefu kama mzuzu. Hebu weka dude lako hapo.
Nitaitoa baadaye.
Ah, utajua mwenyewe. Shanitibua hapa sasa hivi. Kitumwa unatakiwa uwe makini na kitu ambacho umetumwa. Mtoto kama yuko makini, shida tu. Kwa ujumla maisha yetu yalikuwa yenye furaha sana tena sana.
Mnaonekana mlikuwa mnapendana sana mama.
Ndiyo.
Baba yako aliyechukulia matatizo yangu kama ya kwake. Nami pia nilichukua matatizo yake kama ya kwangu. Hivyo hivyo mwanangu, naye huja kupata mwenzako, unachukua mapungufu yake na kuiona kama ni hali ya kawaida.
Usijali mama. Mimi nakuahidi nitakuwa baba bora kama babangu.
Kwa kufanya hivyo, familia yako itakuwa yenye furaha sana.
Amini mamangu.
Adoari mwana.
Naam.
Unajua siku mbili tatu hizi umeniletea taarifa kwamba unataka kuoa.
Kabisa.
Sasa unajua kuoa sio jambo rahisi rahisi hivi kwamba unaweza ukalifanya kwa urahisi kama unavyolifikiria. Nilikuwa nataka kujua kwamba hapa kwenye kuoa sasa, wewe kwenye swala hili la kuoa umejipanga pangaje hapo?
Kwa hiyo kuhusu swala la kujipanga, mimi mzee wangu sidhani kama ni shida sana kwa upande wangu, kwa sababu na imani mwenyewe unajua. Alafu pia kijiji kizima kinatambua kuwa katika kijiji hiki hakuna mtu yoyote mwenye mashamba na nyumba nyingi za urithi hapa kijijini zaidi ya mzee Gonzo, ambaye mzee Gonzo huyo huyo ndo baba wa Adoado. Sasa shida inatoka wapi endapo Adoado anataka kuoa? Kwa sababu mimi na imani tutavuna, tutapata mazao, tutakula, tutauza, hela ya mali pia itapatikana hapo hapo katika mazao. Ukizingatia kwenye masuala la kukaa, kuna nyumba ya bondeni, kuna wafanyakazi wanakaa, wafanyakazi wenyewe sioni hata kazi wanaifanya. Mimi nitaenda kukaa katika ile nyumba. Kwa hiyo familia yetu itaishi katika mazingira mazuri sana. Na ndio maana nimekuja kukuambia mzee, kwa sababu mimi naamini cha kwako wewe ndio cha kwangu mimi.
Unajua mzee, yaani wewe ukiona unaongea hivyo mimi ndo najisikia raha. Kwa sababu gani? Yaani cha kwangu mimi ndio cha kwako wewe.
Kabisa.
Sawa, lakini sasa ni kwamba bado hujanifungukia vizuri kwamba unataka kuoa, sawa. Mimi nakubali kwamba unataka kuoa. Sasa unataka usifike wakati unaleta taarifa kwamba mimi nataka kuoa, mwanamke ninayechagua ni huyu. Sasa mimi bado sijajua kwamba huyu mwanamke unamchagua wewe ni nani.
Aha. Mimi naamini kabisa kitu chochote atakachokipanga mzee Gonzo hakiwezi kushindikana. Na ndio maana nikaamua hili nilipeleke kwa nani? Kwa mzee Gonzo, kwa sababu najua asilimia zote kitakuwa ni sawa tu. Ukija katika binti mwenyewe nahitaji kumuoa ni huyo mfanyakazi wa shamba letu la bondeni. Huyo binti nani? Tuma, mtoto wa mzee Kilema.
Unajua mimi ndo nakukubali. Yaani ndo nakukubali hapo tu yani. Yaani hapo mimi ndo nakukubali yani. Kwa sababu unajua ni nini? Yule binti yuko vizuri kwa kweli. Yuko vizuri. Maana hata mimi unajua mimi nikimwangalia hivi unajua namtamani sana yule mtoto. Lakini
Sasa mzee, hizo tamaa.
siwezi kushangaa sana kwa sababu lazima uchukue kama baba yako. Yaani wewe umejitahidi unachagua, unajua kuchagua. Yaani hapo ndo nakukubali jembe langu. Unajua kuchagua.
Kweli kweli.
Sasa ili halina wasiwasi sana. Ilo wasiwasi nao kabisa hapa limefika.
Na ndio maana nikasema hili moja kwa moja kwa Gonzo.
Sasa basi cha kufanya mimi nitafanya kila liwezekanalo. Hii biashara yake inakuwa imeisha. Ama si utaenda sasa hapa nani atukatae kwa mfano.
Kwa kikao kimeisha.
Nani atukatae? Kwa hiyo hapa nadhani hili tumemaliza. Kwa sababu taarifa ishafika, tuishughulikie. Tuishughulikie sio na wasiwasi. Mimi acha nikapumzike mzee.
Kwa kikao kimeisha.
Mimi acha nikapumzike, nimeshafurahi. Yaani nimefurahi sana, nimefurahi.
Basi sawa.
Basi wewe usiku mimi acha nipumzike, nafikiri tunaweza tukaonana kesho.
Haya. Sawa. Taratibu taratibu kwenye ngazi.
Ah, niko vizuri, niko vizuri leo.
Gonzo.
Baba lao.
Kiujumla, maisha yetu yalikuwa yenye furaha sana, tena sana, mpaka tunakupata wewe. Muda mwingine namkumbuka sana marehemu baba yako. Sandoya, Sandoya, Sandoya,
Hmm?
nenda kalale, nenda kalale. Sandoya, Sandoya, we Sandoya,
Hey.
hebu njoo.
Sema unaniita, uliona si uliona mimi nimepita pale nimeenda chooni.
Hebu kaa kwanza hapa. Naangalia madeni hapa. Mama yake yote huyo alikupa?
Alitoa. Sasa baki 700.
Maana ndio faida zenyewe. Na mama yake kasi?
Makasi 500.
Ufate zote hizi hela uzifuatilie. Mwajuma kule bondeni?
Sijamkuta jana.
Na huyu mama Devi?
Ah, huyu si pale misajini kwenye ng'ombe. Huyu mama kila siku anakamua maziwa, lakini pesa yetu hataki kutupa. Kila siku nikipita anasema ana leo, ana leo, ana leo. Kila siku kesho, kesho, kesho.
Yule mama msumbufu huyu, na juzi katoka kupamba kwenye harusi.
Ama mgumu mtata kweli huyu mama.
Nitamwendea mwenyewe huyu. Na Duga?
Duge jana si nilikwambia.
Ah, ya Duga ndio unaniambia amepotea. Sasa mwanangu, unatakiwa uwe makini baba, umesikia? Inabidi ufuatilie ya madeni haya yote hayo ufuatilie.
Sawa mama.
Maana kama ulodondosha hiyo 1000 hiyo ndio faida yenyewe. Madeni haya ndio faida yenyewe. Tutakula mtaji mwanangu. Kwa hiyo fanya kadri unavyoweza leo ufuatilie haya madeni. Acha na mimi nikazunguke zunguke kwanza huko nijue nini cha kufanya, sawa?
Basi sawa. Baadaye kwa.
Haya, kwa hiyo uende kwenye madeni kwenda kukwambia.
Haya.
Fanya haraka kurudi mwanangu.
Sawa.
Umesema nyanya na nini?
Nyanya. Ongeza basi Duga mpenzi wangu.
Subiri basi, sina kuwekea, mbona haraka?
Weka mpenzi wangu. Kitunguu, limao. Nakupenda Duga. Alafu chakula cha mchana nitakuletea eh.
Basi, simekuelewa.
Weka viazi basi.
Haya, hodi jamani.
Ah, salama Bi Mwasha.
Sasa hizi naona mnapendeza pendeza wenyewe.
Unapendeza wapi Bi Mwasha?
Bimwasha. Ah, Bimwasha naye.
Kwani sisifie kama kuna mnapendeza?
Tupo Bi Mwasha, karibu.
Bwana, nimekuja kwa mimi nina shida ndugu yangu.
Shida gani tena?
Nataka unizime elfu hizi mbili.
Mbili.
Mwenzako jana hela ile nilomtuma. Sikaidondosha. Ile 1000 ile.
Hi? Kadondosha?
Kaidondosha.
Bi Mwasha ndo shongopewa.
Eh?
Yaani wewe umeongopewa. Wakudondosha hela nani?
Sandoya nimemtuma ile 1000 akaidondosha ile ya sabuni.
Ndio kushakucha. Bi Mwasha, yaani hiyo jana mwanao hela kahonga.
Eh?
Kaja yule binti nani yule Tuma. Kachukua vitu hapa, nyanya, vitunguu, limao yenye thamani ya shilingi 1000. Alafu hela kulipa hana. Mwanao akaniambia baada ya kumlipa hela sabuni, akaniambia nimlipie Tuma vile vitu.
Kwa hiyo kuna mbili 1000 aliyosema kaidondosha ambayo wewe umempa, kamnunulia vitu Tuma.
Sio kanunua, kahonga. Unajua kuhonga? Hey.
Basi ndugu yangu Buga, wewe nikopeshe shilingi 2000, afu mimi nitaenda kupambana naye nyumbani. Nikopeshe tu hiyo 2000.
Sawa Bi Mwasha. Shilingi 2000 sio tatizo. Lakini sasa hivi kidogo biashara ngumu. Naomba wewe kurejeshe basi.
Haina shida. Najua. Najua nitakurudishia mapema tu.
Iya.
Tena wasiwasi ndugu yangu. Hii hela mimi nitaileta mapema tu.
Haya, hakuna shida.
Ah jamani, ngoja niwaache jamani.
Haya Bimwasha.
Haya, karibu Bi Mwasha.
Haya haya. Haya.
Karibu Bimwasha.
Haya.
Nakupenda mpenzi wangu.
Usijali basi tu.
Nikipika chakula mchana nitakuletea.
Poa, waishe wasi.
Haya, poa baadaye.
Poa. Bande dino wabwanga ijali kagwiza hadi ansomola tu. Banga. Mambo
Unajua wafanyakazi wa shamba la bondeni wananichanganya sana.
Sasa wanakuchanganya kitu gani ndugu yangu? Wakati kuajiri umeajiri wewe na kuwalipa unalipa. Kitu gani kinakuchanganya sasa?
Mpaka sasa hivi hawajalima. Hawajapanda. Ukizingatia mvua zenyewe ndio zishaanza kunyesha.
Lakini wale ni wachapakazi wazuri tu.
Cheda, huu unaweza anawaogopa. Anaogopa kuambia ukweli. Sababu yeye anawalipa hapo anawawazia.
Mambo.
Oh, Kidawa, vipi?
Safi vipi?
Fresh.
Ukimwona Kidawa anakuja hapa jua kuna jambo.
Ah, kuna mpigana?
Mimi Kidawa nakusaga mpya.
Anaambia.
Kila nikimwambia Tuma kuhusu juu yako wewe, hataki kunielewa kabisa.
Unamfahamu ule mtoto wa Bi Mwasha ule muuza sabuni?
Tumaini.
Anatembea na Tuma. Nahisi hili ndio litakuwa tatizo mpaka Tuma hakutaki. Na isitoshe, kuna habari njema nimeipata siku ya leo. Mtoto wa Bibi Mwasha amemuonga Tuma pesa, anunulia mavazi na vitu vinginevyo. Hili litakuwa tatizo juu yako wewe mpaka Tuma anakukataa. Na sasa hivi wanaishi kwa sababu ya mtoto wa Bibi Mwasha.
Anamuhonga.
Anamhonga ndiyo.
Hii ni taarifa nzuri sana kwangu. Nimewaza jambo kwa ajili yake.
Jambo gani hilo? Sio vizuri unachotaka kumfanyia mwenzio hicho.
Kidawa, hii ni nafasi yangu mimi. Kila mmoja anafanya jambo kwa maslahi yake. Kidawa, na hili nitaifanya kwa maslahi yangu mimi. Nashukuru sana kwa taarifa njema.
Tumaini, Tumaini, Tumaini.
Mzee Kilema.
Baba mjukuu wangu.
Shikamoo mzee.
Marahaba bwana, hujambo?
Jambo vipi?
Salama, karibu bwana.
Safi, naona unanenepeana tu sasa hivi.
Nanenepa wapi bwana, shida tu kijana wangu.
Shida gani unakula vya mjini mwenzetu?
Vya mjini wapi ndugu yangu?
Huyu mtoto wa Bimwasha akatoka mjini anawahonga nyie mnakula vya mjini.
Bimwasha?
Huyu muuza sabuni huyu.
Hebu wewe kijana kweli kabisa wewe naona umekuja umeleta uchawi wako hapa. Bimwasha wakati mtoto wangu kabisa analima kibarua ndo tunakula.
Uchawi gani mzee? Kwa mzee atakayejidai hujui, yani hata juzi umeletewa nyanya hapa umekula tu.
Nyanya.
Kuna za chini ya kapeti mzee, kijiji kizima kinajua nyie mnaongwa wewe na mwanao.
Mimi na mwanangu tunaongwa.
Mnanunuliwa kila kitu yani mnachokihitaji.
Hebu toka.
Mzee poa, ukweli ndio huo mzee.
Nakwambia toka.
Haya mzee, lakini ukweli ndio kijiji chote kinajua unahongwa na wewe na mwanao. Na hata juzi juzi mmenunuliwa nyanya.
Nakwambia toka.
Kwela za sabuni mnalinga, mnanenepeana tu.
Vipi? Mbona upo kwenye hali hiyo?
Nimekukosea nini? Ina maana msaada wako umekuwa masimango kwangu.
Masimango? Masimango kivipi? Mbona sikuelewi?
Tuma, sikuwahi kufikiria kuwa ni mwanamke mjinga kiasi hiki. Ama kweli nimeamini ng'ombe wa maskini hazai na kizaa anazaa tasa.
Unamaanisha nini?
Tuma, wewe sio kunikataa mimi na kwenda kumkubali mtoto wa Bimwasha muuza sabuni. Ukizingatia mtu mwenye ni wakuja tu hapa kijijini. Au kisa katoka mjini. Ona sasa, amekusaidia kukununulia tu nyanya. Leo hii anakusambazia kijiji kizima kuwa anakulisha, anakuvisha wewe pamoja na baba yako. Na isitoshe,
Basi inatosha.
Tumaini, Tumaini.
Yaani katika siku ambazo sijawahi kufikiria unaweza kufanya plani kubwa kama hii, plani yenye akili. Leo umefanya rafiki yangu Adoado.
mimi ndo Adoado, mtoto wa mzee Gonzo.
Mimi nakwambia hivi. Yaani hii plani umeua.
Ulilazimisha kunisaidia kunilipia zile bidhaa ili baadaye uje kunitangazia kijiji kizima kwa unatulisha, unatuvisha mimi na baba yangu. Hivyo basi heshima ifuate mkondo wake. Kuanzia leo Mbali na mimi.
Hivi mwanadamu gani mwenye moyo wa kujitolea anaweza kufanya kama hicho ulichokisikia wewe? Ha? Alafu mbona mimi sijui chochote kuhusu haya maneno unayoniambia? Nilitoa tu kwa upendo na hata mkono wangu wa kushoto hukujua.
Tumaini, Tumaini, Tumaini.
Tuma. Tuma. Nilikwambia sitaki ukaribu na vijana hapa kijijini, lakini unitaki kunisikia. Ona sasa ulivyonidhalilisha. Sisi tunalishwa na mtoto wa yule muuza sabuni. Kwa nini unanidhalilisha Tuma?
Tumaini.
Hey. Mwana Isaya wewe. Wewe kuchukua langu na kuongo na maana gani? Wewe ni kidume sasa hivi eh? Umenokosha ngazi yako huko, umefeli shule, nikasema uje hapa tusaidie na biashara, unachukua hela yangu na kuonga. Hela yangu ya biashara na kuonga kwa sababu gani?
Mbona sikuelewi?
Unielewi na kuuliza hela yangu uliyochukua umesema imepotea, kumbe umeenda kuhonga. Hivi una akili timamu wewe?
Umenikosea sana Tuma. Tuma, umenikosea sana.
Lakini baba,
Kimya, umenikwaza sana Tuma. Na jitahidi kukulea katika maadili lakini unaniangusha. Kwa nini umeamua kufanya huo ujinga? Ndio nilivyokufundisha Tuma, ndio nilivyokufundisha Tuma. Tuma.
Tumaini.
Unataka kunipanda kichwani sasa, si ndio eh? Wewe unajiona kidume eh? Nakuuliza unajiona kidume? Eh?
Mambo sikuelewi, pesa gani hiyo?
Unielewi na kuuliza hela yangu uliyochukua umesema imepotea, kumbe umeenda kuhonga. Hivi una akili timamu wewe? Unataka kunipanda kichwani sasa, si ndio eh? Wewe unajiona kidume eh? Nakuuliza unajiona kidume? Unaenda kunipanda kichwani. Si ndio? Sasa nimekwambia hivi, nitakurudisha kwa shangazi yako. Sasa naona unanishinda. Umekuja tusaidiane maisha, wewe unachukua yangu na kuonga mimi. Wewe una akili wewe?
Dada, naomba shuka kwenye baskeli. Twende ukamweleze babangu kweli wote kuhusu mimi na wewe. Tunakwambia babangu. Kwa mimi na wewe tuna uhusiano wowote.
Hebu subiri. Hebu subiri. Hebu subiri.
Ah, Sada twende, Sada twende.
Hebu subiri.
Twende, twende.
Nisamehe sana baba. Kiukweli sina mahusiano yoyote na binti yako. Ila mimi nilimsaidia tu kwa binadamu.
Kwa binadamu gani uliokuwa nao kunidhalilisha na kunitukanisha hapa kijijini? Wewe kijana kweli una uwezo wa kunilisha na kunivisha mimi?
Lakini baba,
Kelele. Lakini kitu gani? Kwani mwanangu alihitaji msaada wako?
Samahani Baba Tuma. Naomba msamehe kijana wako. Amekosea. Huyu ni kama mwanao. Naamini mwanangu hakutangaza hayo maneno, ila kutakuwa na kidudu mtu tu hapa katikati. Tafadhali naomba msamehe mwanangu.
Nisamehe sana baba. Najua wema wangu umeniponza. Na sikujua kama malipo ya wema wangu angekuwa hivi. Leo na hapa mbele ya mamangu. Sitakuja kumsaidia tena Tuma. Hata nimkute na shida gani. Naahidi nitakuwa mbali na binti yako baba.
Tumaini, Tumaini,
Samehe sana mama.
Sasa mwanangu, hebu jaribu kuyasahau yale yaliyopita mchana.
Nashindwa mama. Nashindwa. Nahisi nimekukosea na kukudhalilisha sana mama yangu. Kila nikifikiria najiona sina amani. Mama, mimi niliyafanya haya yote kwa wema tu mama. Sikujua kama najichimbia kaburi. Nimekosea sana mama. Nimekosea kumsaidia mtu ambaye hakuhitaji msaada wangu. Nimekosea, najiona mjinga. Najilaumu sana kwa nini nimeamua kufanya hivi. Mama, mimi ni mjinga mama. Mjinga baba. Mama nisamehe. Nisamehe mama.
Nikusamehe mwanangu. Yote ni mitihani katika maisha babangu.
Poa poa kaka, nifungize chungwa chap chap, ila chagulie kubwa kubwa na zenyewe zimeozaoza hizi.
Ila nikwambie kitu Geta, jana umezingua mwanangu.
Ndio kaka, ndio. Usijali bwana dogo, najua nisamee bro.
Wewe umechukua chungwa afu hela hujaleta.
Nakuletea kaka.
Sio kujisaulisha basi.
Nakuletea kaka, si unajua tena michakato.
Wewe fresh jisaulishe.
Harakati zenyewe za kudunda dunda hizi.
Sio kasahau.
Kuna watu wengine wa ajabu kweli, tena wa ajabu sana. Pole kwa kazi. Nani nimekupa kazi ngumu kweli? Umetangaza kijiji kizima kwa mwenyekiti, kwa mjumbe kote umefika. Hongera. Pole sana.
Bimwasha, mbona shindwa kuelewa?
Utaelewa tu. Kunikopesha shilingi 2000 yako, basi umepita kila sehemu unatangaza mwanangu kahonga, mwanangu kahonga. Cha ajabu nini? Mbona genge tu limeisha hapa? Unaona kitu gani hapo? Wewe si unaonga na wewe?
Lakini Bimwasha, sawa, huenda maneno yangu ndio nilikwambia wewe. Lakini mimi sikuyasambaza maneno haya. Lakini katika kumbukumbu zangu nakumbuka siku nakuhadithia maneno haya, Kidawa alikuwepo. Huenda yeye ndo kasambaza maneno haya.
Wewe na Kidawa wote wenu hili moja. Sasa baba, ikiwa ni ile shilingi 2000 ndio kapita kulitangaza na kupa hela yako. Na si 2000. Sasa unajua kandaza kijiji kizima. Hii hapa 2000 yako nakupa baba. Hiyo hapo.
Lakini Mwashi, yeye sio tatizo. Na mimi sikusema maneno hayo kweli, naomba uniamini basi.
Kwambiaje, ila mimi na wewe tutaonana.
Huyu mvele huyu unaenda kachanganikiwa. Haki ya Mungu yule wakongwa huyu. Haya. Nikiona.
Hey, ama kweli Mungu hamfichi mnafiki. Shogangu wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki. Na ndio maana juzi umenipitia mbalimbali kama vile unaaga mwili wa marehemu, unajua kosa lako, si ndio eh? Sasa huja kuchukua ujira wako. Eh?
Sijasema chochote kile.
Kuja nikulipe ujira wako kwa kazi ngumu ulioifanya. Kupita na nitangazie mimi mwanangu kijiji kizima hiki kahonga kahonga, cha ajabu nini?
Sandoya, wewe ni kumgeni sana hapa kijijini. Chunga sana hiyo kamba yako ya mguuni isije ikahamia shingoni na kukunyonga mwenyewe. Sandoya, wewe ni muhimu sana katika familia yako. Sasa kabla halijatokea la kutokea, tafadhali naomba uachane na Tuma.
Usinitishe. Wanaume wa kweli huwa haogopagi tatizo. Yuko tayari kukabiliana na kila kitu kinachomkuta mbele yake. Niko tayari kwa lolote. Alafu nakuona mjinga sana kwa kunipotezea muda wangu. Alafu kwa kuniambia kitu ambacho hakipo hata akilini mwangu. Nisikilize. Sina mahusiano na Tuma. Alafu nakuomba iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha na kunipotezea muda wangu kwa vitu ambavyo havina msingi. Sikia. Nakuomba toa miki yako mbele nipate kuondoka. Oa, sogea.
Sandoya, si ni watu wabaya sana. Kijiji kizima hiki chote unafahamu kwamba sisi ni nani. Na sio maneno hayo tu ambayo tumekwambia. Hata kashfa ya kusambaza hapa kijijini kuwa wewe unamwisha Tuma pamoja na baba yake. Sisi ndo tuliosema. Huna haja kuwa na msichana mrembo kama Tuma. Ila Adoado ndo mwenye haja ya kuwa na binti mrembo kama Tuma. Na ukiendelea kufuatilia hili jambo utakuja upotee. Hili ni onyo la kwanza tu. Utakuja tukate shingo.
Karibu tena.
Bi Mwasha, mimi sijasema hayo maneno.
Wewe ndio uliosema. Wewe ni mnafiki na mzandiki mkubwa. Wewe hapo. Wewe hufai wewe katika jamii wewe.
Bi Mwasha, sio mimi nilozungumza hayo mambo.
Huyu ndo kasema mwanangu. Huyu ndo kasema maneno.
Sambaza mimi.
Huyu mwanangu, huyu ndo kasema maneno huyu. Huyu hapa ndo kasambaza kijiji kizima. Usimweke mbele yake cheusi na roho yake yote nyeusi. Huyu ndo aliyesema maneno. Huyu ndo kasema.
Mama. Kidao si kina lolote kuhusiana na maneno.
Eh?
Alisambaza yeye maneno.
Haya, na hiyo damu vipi?
Nimepata ajali. Nimeanguka na baskeli.
Shoga yangu, nisamee shoga yangu za utu uzima huu. Mimi nilijua ndo umeyasema shoga yangu, maana nakuja na mdomo mdomo nikajua ndo umesema. Nisamee shoga.
Uzima huu. Nisamee ndugu yangu we. Naomba unisamee mwenzio. Oh. Ah, wewe sasa nimwangalie huyu naye hapa ndani. Haya shogangu, karibu tena eh. Haya, hebu nimwangalie huyu.
Tulia. Ah, tulia. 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 Ah, sogea huko. Sogea huko.
Tulia,
Tulia wewe.
Unatufutia mpaka huku eh?
Ah, tulia, sogea huko, sogea.
Sogea huko.
Sogea. Sogea.
Sogea huko. Piga magoti, piga magoti. Vua, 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 vua bukta, vua bukta, vua, vua.
Sogea hapo, vua.
Vua bukta.
Changamka, vua.
Sogea huku. Vua, vua, vua bukta. Ah, lala hapo.
Vua, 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 vua.
Lala hapo. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Unafanya ni mjuaji sana wewe. Wewe unafanya ni mjuaji sana.
Huyu hapa mbakaji huyu, huyu hapa. Huyu mbakaji. Huyu hapa. Huyu ndo mbakaji.
Ndugu zangu mimi sijabaka, sikilizeni niwaambie.
Mbakaji huyu. Huyu ndo mbakaji mwenyewe. Huyu hapa ndo mbakaji.
Ngoja. Mimi nimekuja hapa. Nimekuta hapa ndo
Wewe jamaa wewe.
Atumuue.
Kwa mbakaji mwenyewe si ndio huyu hapa?
Ndio huyu hapa eh.
Yaani jamaa hafai kabisa. Hafai huyu jamaa, ni hatari sana.
Shoga yangu, umepata habari ya Sandoa kumbaka Tuma?
Yaani yule mkaka alivyo mstaarabu. Kwanza anavyokujaga pale nyumbani na sabuni zake anakuja kutuuzia. Alivyo mstaarabu mkaka watu anavyoonekana mpole, leo anakuja kumbaka Tuma. Yaani mimi siamini kabisa, siamini.
Kambaka na baba yake jinsi alivyo mkali na alivyowapendi vijana hapa kijijini. Unajua kakasirika.
Yaani sijui itakuwaje.
Yaani sasa hivi kijiji kisharibika tayari.
Yaani sasa hivi tutakuwa tunaogopa.
Tushaanza kuogopana. Shoga cha kufanya, naomba uchote maji haraka haraka tuondoke. Huyo sana mwenyewe sijakajua kutufuata sisi.
Na kweli.
Mbakaji mwenyewe si ndio huyu?
Hebu tulia kwanza. Huyu ndo mbakaji.
Eh, huyu ndio mbakaji huyu. Ndio yeye.
Mzuri mwanangu, afu anabaka. Mimi cha kushangaza.
Ndio yeye huyu huyu.
Mbona unazingua mwanangu?
Oya sasa mbona unabaka mwanangu au ndio vipi? Mbona tukuelewi?
Acha tabia hizo. Umesikia brother?
Mbona unazingua sasa?
Mwanangu mimi namwacha kwa heshima yako, lakini ulichokifanya sijakipenda mzee.
Oya chapa basi.
Badilika. Nzuri shalo afu mbakaji. Hata jao afu kijana mwenyewe mgeni kaja.
Lione vile.
Yaani hao ndio watu wa mjini wanaoharibu mabinti wa vijijini hao.
Aya jamani, karibuni. Aya, msalimieni mama, mwambie nitakuja. Aya.
Ya Salma. Nimetumwa na mama mzigo wako.
Yaani we kijana, kwa ulichokifanya hapa kijijini, yaani sitamani hata kukuona katika maisha yangu. Ina maana wewe wasichana wote hapa kijijini hujaona kwenda kumbaka yule mtoto wa watu eh? Yaani mimi nilivyokuwa sikupendi, sijui ningenikuta mimi ningekufanya nini wewe. Yaani kwanza hiyo sabuni yenyewe naichukua tu kwa sababu mamako tayari nishampa hela yangu. Ovyo, unamtumbulia nani macho? Nenda.
Mbona uko hivyo?
Mama, mimi naomba tuende kwa kina Tuma. Tukaombe msamaha ili tuondoke kwa amani hapa kijijini.
Kesi mbona ilishafutwa? Na walishatusamehe.
Mimi nahisi utakuwa bado na kinyongo na sisi. Na ndio maana kila kukicha, kila sehemu ninayokatiza katika hii kijiji wananitukana, wananisema. Yaani nashindwa hata kuishi kwa amani mama. Naomba tuondoke.
Sasa ndio ya mwanangu. Mbona utafuta matatizo kila kukicha? Mpaka najiuliza, ulifuata nini kule? Na ni nani aliyekutuma kule?
Kuna siku nilikuwa ndani.
Hawe kidawa una nini?
Bimwasha, leo inaniuma.
Haya.
Nimewasikia kina Adoado wanataka kumbaka Tuma wampeleke katika poli la Kibarazi.
Toba. Hivi huyo dodo ana nini huyu? Kijiji kizima kila siku yeye aona analingia mali alizokuwa nazo za baba yake.
Hicho ndo kinachompa kiburi. Adoado sio mtu mzuri hata kidogo, na Adoado hana hata chembe chembe za binadamu.
Bora mwanangu hakuwepo kwenye hilo kundi. Bora mwanangu vimempuka, maana yaliyomkuta mwanangu makubwa. Bora mwanangu hakuwepo kwenye hilo kundi.
Yaani mimi hadi namuogopa Adoado, sio mtu mzuri hata kidogo.
Yaani mtoto sio sijui tufanyeje hapa kijijini, mtoto amekuwa manyanyaso. Amekuwa mtoto ni tisho kila mtu anayemuona.
Nilipofika kule akaniambia mimi kwa nimebaka. Lakini mama mimi sihusiki na chochote. Nashangaa moyo wangu utakuwa na kitu juu ya Tuma. Nashindwa kujizuia nikimwona Tuma hivyo katika matatizo. Nashindwa mama. Mimi naomba tu tukaombe msamaha tuondoke kwa amani. Kuomba mama. Tukaombe msamaha tuondoke kwa amani mama, nakuomba. Nimechoka. Nimechoka. Sina kuishi hapa mama, tuondoke.
Nimekuelewa mwanangu. Sipendi kukuona ukiwa kwenye hali.
Baba, sio dhamira yangu kurudi nyumbani kwako mara mbili mbili kwa kosa moja. Mapenzi yananifanya niwe mkosaji kila wakati, na sijakosea kwa makusudi, kwa kutegemea msamaha upo. Nashindwa kujizuia nimwonapo Tuma yuko katika matatizo. Samehe sana baba, samehe. Najua ujinga wangu wa kupenda umenifanya nikudhalilishe kila kukicha. Najua nimekukosea na nimemkosea sana Tuma. Naomba uniombee msamaha kwa Tuma ili niondoke kwa amani katika hichi kijiji.
Naona ukweli kupitia mboni za macho yako. Najua unaumia kwa kiasi gani. Mimi nimekusamehe kutoka moyoni kijana wangu, na sina kinyongo kabisa na wewe. Tuma iko ndani, ngoja nikuitie.
Hapana baba, sauti yako ni msaada mkubwa sana kwangu. Ukiniombea msamaha wewe, na imani itakuwa rahisi sana Tuma kunikubalia. Najua ananichukia sana, najua Tuma ananichukia sana kwa alilomfanyia, na akiniona atazidi kuumia. Naomba uniombee msamaha, mwambie nisamehe sana baba, mwambie nisamehe. Lakini ukweli usiofichika kuwa nampenda sana binti yako, nampenda sana Tuma baba, nampenda sana Tuma, nampenda. Niliapa kuto kumsaidia Tuma mbele ya mamangu, nimeshindwa kulinda kiapo changu eti kwa sababu ya mapenzi. Samehe sana mama, ujinga wangu umefanya nikudhalilishe kila wakati mama. Naomba nisamehe, nisamehe mama, nisamehe mama yangu.
Achia basi mkono, achia. Tulia basi, achia. Tulia. Achia.
Nina zamani ya shilingi 1000 afa hataki kulipa.
Alekana nayo. Sikia, chukua ile buku ya sabuni.
Amna kakaangu, mimi nitamletea duka, nitakuletea.
Usijali.
Sasa unalipiwa, kwani pressure yako nini?
Duga, nisikize mimi. Chukua ile 1000 ya sabuni. Lipia.
Ah, kwa mzee atoa mfuko huu na tunaweka huo.
Chukua hiyo buku yote ya mfuko wa duka.
Amna kakaangu, asante, nitamletea tu.
Hamna shida.
Usijali. Sawa.
Tulia.
Tulia. Tulia. Sogea huko. Sogea huko.
Tulia, unatufuatilia mpaka
Tulia wewe. Unatufuatilia mpaka huku eh? Ah, sogea huko, sogea. Sogea.
Sogea.
Huyo ndo mbakaji mwenyewe. Huyo hapa ndo mbakaji.
Najua Tuma ananichukia sana kwa nilomfanyia. Naomba uniombe msamaha. Mwambie nisamehe sana baba. Ukweli usiofichika kuwa nampenda sana binti yako. Nampenda sana Tuma baba.
Kidawa mdogo wangu.
Be.
Kama vinavyokuambia sisi tunaondoka. Na kuachia nyumba yangu hii nisaidie kuangalia. Si unajua matatizo yaliyotokea hapa kijijini.
Natambua.
Basi naomba tu niangalie vitu vyangu vizuri na shamba langu kule bondeni. Naomba nisaidie kulima lima uniwekee vizuri.
Sawa, utavikuta salama.
Haya, ngoja si tuende.
Sawa.
Twende.
Basikeli yangu nitaifuata.
Sawa. Afadhali wameondoka. Maana pale kwetu tulipokuwa tumejazana na ile kila siku wa kulala chini. Nimelala chini mpaka mbavu zangu zinaniuma mimi. Nimechoka na ile hali ya pale kwetu kurundikana kaa kupe. Aka!
Odi. Odi.
Karibu.
Samahani Kidawa. Hivi Sandoya nimemkuta?
Hapana, wameshaondoka.
Wamepitia wapi?
Wamepitia njia ya huku chini huku, na hisi saizi watakuwa wameshafika stendi.
Sandoya!
Tumaini.
Acha mapenzi yanyeshe chini. Msimu wa mvua umefika. Msimu wa mimi na wewe kukutana upo hapa. Sina budi kukubaliana na ukweli uliopo moyoni mwangu. Tazama mboni zangu. Mboni zangu zimetawaliwa na wingu lenye maumivu. Macho yangu yanaonyesha mvua ya machozi inayodhihirisha upendo wangu kwako. Tazama mboni zangu, ni jinsi gani ninavyokupenda. Tizama Sandoya, tizama mboni zangu Sandoya. Tizama! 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 Tazama Sandoya, tazama mboni zangu. Tazama! Tafadhali naomba usiondoke. Sababu utaniacha mkiwa. Kama sitaweza kuishi mbali na wewe. Usiondoke Sandoya. Sandoya, usiondoke. Usiondoke. Usiondoke Sandoya. Sandoya, usiondoke. Usiondoke.
Tumaini. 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 Tumaini.
Tabia yako mbaya. Ndio nini unavyonitisha?
Wewe muogopa?
Sijapenda.
Wewe mwenyewe umenitisha jana.
Sasa mimi nikutisha usiku.
Sasa mimi nimekutisha mchana mchana afu unaogopa nini?
Ah, sasa si bwana hata usiku kidogo afadhali.
Basi aende.
Sitaki.
Sasa imekutuliza mapigo ya moyo. Yake. Okay.
Umenitoa.
Usikasirike. Kwa mwa.
Unaona wadudu hao jamani? Kumbe muoga. Hapa natembea na mtu muoga.
Unang'ata?
Ruka basi twende.
Au kubebe?
Napita mwenyewe bwana. Ndio mwenyewe muoga bwana. Hapo umefurahi mwenyewe unacheka.
Ni enjoy unajua. Napenda mkono na fly.
Kwa plaza pitisha.
Nikupe sukari sukari.
Ningevunjika mguu pale.
Mzee Malengo,
Hata salamu kijana wangu.
mimi sidhani kama hata salamu ina umuhimu katika hili unaita hapa. Mimi nimeitwa na kitu kimoja tu hapa. Sitaki kumuona mwanao katika mashamba yetu.
Yaani wewe kuniua. Mwanangu.
Maana kila siku mnavu mnavu.
Mimi mbona unadeka?
Twende ni stand pale tukapate visamaki samaki.
Haya, mmetoka wapi?
Uko chini.
Nimemfuata ushambani.
Anadanganya mama. Kanikuta njiani afu kanitisha.
Sijamtisha bana, nimeenda kumfuata shambani nimembeba.
Kanitisha mama huyu. Hata hujaja shambani. Ongea ukweli.
Ukweli ndio huwa nimemfuata shamba.
Anadanganya, kanitisha. Sio anacheka, kanitisha.
Tabia mbaya hiyo. Ya kuwatisha wenzio.
Simtishi tena bana.
Haya, tuchambue mboga tupike.
Oh mama, mimi ngoja niende nyumbani nikampikie baba.
Haya mwanangu, baadaye.
Wewe una nini na Yesu kaekae?
Haya, si unajua naenda kumpikia baba, nimeondoka bila kumpikia lakini naenda shamba.
Haya. Baadaye.
Baadaye mama.
Haya mwanangu, karibu.
Haya mama.
Haya.
Haya.
Tatizo nini kijana wangu? Kama kuna tatizo nieleze, alafu nitamkanya Tumu.
Tatizo sio kosa ni mimi, na nadhani wewe mwenyewe nimuelewa. Kwa mwanao nahitaji kumuoa lakini hataki. Na siwezi kumuona mtu ambaye nampenda yupo katika maeneo yetu kila siku, lakini bado hathamini hisia zangu. Kuna sababu gani ya kubaki katika mashamba yetu? Na isitoshe mzee wangu amekuja hapa, amejaribu kuongea naye kwa anahitaji kumuoa mwanao. Umeshindwa kabisa kumuelewa na kumtolea maneno ya kashfa, maneno ya ajabu ajabu. Familia yetu haijielewi, familia yetu haijitambui, hatuna nidhamu.
Nisikilize kijana. Mimi niko tayari kufa maskini, lakini sio kumuoza mwanangu katika familia yenu. Kijiji kizima kinajua familia yenu haina maadili kabisa. Siko tayari kumuona mwanangu kwenda kupotea katika familia yenu.
Leo hiyo maskini wako ni thamani sana kuliko familia yetu sisi. Na umesahau kabisa kwa familia hiyo hiyo isiokuwa na maadili, isiokuwa na nidhamu, ni familia ambayo inakulisha wewe na familia yako. Sasa sikia, sina maneno mengi ya kuongea. Baki na kiburi chako.
Baki na utajiri wenu na nyinyi.
Mapenzi yenu inaonyesha mnapendana kweli.
Nampenda sana Tuma.
Usimuogope.
Simuogopei. Nampenda kweli.
Haya. Ngoja chambue mboga nikupikie ugali mwanangu.
Sasa mama naye kila siku mnavu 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 tu.
Ndio mboga mwanangu. Unataka nini?
Samaki samaki.
Ngoja nenda kukutafutia.
Lini?
Si baadaye nenda kukutafutia pale ule na ugali.
Ehe. Hapo itakuwa vizuri.
Unapenda sana vitu vizuri wewe.
Ah. Muda mwingine nao bana maisha bana haya. Tuyaache tu.
Baba.
Naam mwanangu.
Mbona unaonekana huko katika hali nzuri?
Ya dunia mwanangu.
Kuna tatizo gani?
Adoado kaja hapa. Kasema hakutaki kwenye mashamba yao.
Baba, maisha yanaelekea kuwa magumu sasa kwetu.
Usijali mwanangu. Mungu ndo anayegawa riziki. Kama kafunga mlango huu atafungua mlango huu. Mimi niko lazi mwanangu kufa maskini, lakini sio kukuozesha wewe kwenye familia iliyokuwa haina maadili. Mwanangu nakupenda na siwezi kukupoteza. Usijali mwanangu, sisi tutakula kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ondoa shaka mwanangu. Nakupenda sana mwanangu.
Sawa baba.
Oya. Hivi mwanangu, haya maisha ya kijijini haya yalivyokuwa magumu namna hii. Hivi mpaka lini mwanangu?
Kupambana tu ndio kikubwa.
Pambana kitu tuangalie napo, tuende kwa ajili tume.
Oya, fresh vipi?
Sasa niambie mzee baba. Vipi naona ndo unatokea saa hizi kijijini, umechelewa sana mzee leo.
Wewe acha tu ndugu yangu. Nimetoka kwa mzee nani huyo? Mzee Kilema. Na mimi nimeenda kumwambia tu sitaki kumuona mwanae shambani kwetu. Nimeamua tu kumwachisha tu makazi kwa sababu siwezi kuwa namuona mtu katika maeneo yetu, mtu ambaye anipendi, anijali wala mtu hataki hata kunisikia. Ina maana gani? Bora tuwe mbali na mimi.
Unajua Eduardo, kuna vitu wakavifanya afa vikawa havina maana. Kumfukuza Tuma shambani sio kitu sahihi. Ila kitu sahihi wewe ni kuwaachanisha kabisa. Yaani wasio na mahusiano.
Kweli. Kweli.
Ila wakiendelea kuwa na mahusiano wale, bado ni vile vile tunakuwa tunafeli. Yaani wale ni kufanya jambo kubwa la kuwaachanisha wale wote wawili, ili kusudi mambo yetu yaende vizuri.
Na hilo ndio jambo zuri sana.
Kwa sababu bila kuwaachanisha wale, kila siku utakuwa unazidi kuumia. Kila siku ya Mungu utakuwa unazidi kuumia.
Ngoja mnafikiri tukiwatenganisha kila kitu kitakuwa sawa.
Lazima tufanye hicho kitu, lazima tutengeneze mpango ambao unatufanya sisi tuwatenganishe kati ya Sandoya na Tuma. Ila kila siku tutakaa tutakuwa tunaumiza vichwa. Sandoya, Tuma, Sandoya, Tuma. Hili jambo litakuwa halina mwisho sasa.
Ado, jambo anayozungumza Mayaka ni jambo zuri sana. Kikubwa ni kuwatenganisha Tuma na Sandoya. Hilo ndio jambo la muhimu, lakini bila hivyo kila siku utabaki kuumia. Kikubwa ni kuwatenganisha tu, hamna lingine.
Sawa ndugu zangu, nimewaelewa. Yaani ananipa mawazo sana yule mwanamke.
Lazima akupe mawazo.
Nakuwa naumia sana anapokuwa namuona mtu anielewi, alafu kila siku mashambani kwetu, kila siku shambani kwetu, yani nakuwa namuona tu inaniuma sana.
Cha kufanya itakuwa tukae chini, tujue tunalifanyaje hili jambo. Tutengeneze mpango ambao utakuwa madhubuti wa kuwaachanisha hawa watu.
Sasa siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda kila wakati wa maisha yangu. Uwepo wako ni faraja sana kwangu. Nakupenda. Nakupenda kuliko navyojipenda mimi mwenyewe. Namwomba mmiliki wa mchana na usiku, muumba mbingu na ardhi, akulinde kipenzi changu. Nakupenda sana Tuma.
Hizi mapenzi zawadi, nimezawadiwa mzigo wa mwiba.
Duga, mambo.
Ah, Kidawa.
Vipi mpenzi wangu?
Fresh, mambo vipi?
Safi.
Karibu.
Duga, sijala tangia asubuhi. Hapa nipo njia inaniuma.
Unajua nini Kidawa? Leo tangu asubuhi sijauza. Hata sijui nikugee kitu gani eti.
Pigie samaki na limao nikapike ugali.
Du. Unajua hapo kidogo itakuwa mtihani. Huu mzigo umeingia sasa hivi, hata kuuza sijauza. Leo hata kukopa, afikiri na kuweje?
Duga, usifanye hivyo mpenzi wangu. Naomba.
Kidawa. Yaani mimi hapa sina cha kukopa chochote kile. Naomba uamini hivyo. Alafu Kidawa, wewe ni mwanamke dizini gani? Yaani kila ukija hapa kwangu unachukua vitu tu. Alafu mwisho wa siku wanaopiga yope wengine. Hivi inawezekana vipi? Unachukulia mimi dhaifu sana, sio?
Sio kipo unapojifikiria wewe. Duga, tambua nakupenda.
Yaani Kidawa, leo hapa baoni kwangu hapa hakuna chochote kitachotoka hapa. Alafu Kidawa, ndani ya moyo wangu upendo ulikuwa mara moja tu. Ila naweza ushashindikana. Alafu ni mwanamke malaya. Leo huko na huyu, kesho huko na yule. Unafikiri mimi nitakupenda kweli?
Leo hii mimi hapo umeniona malaya. Ukitaka vizuri lazima ugharamie. Kizuri kinajiuza. Alafu isitoshe, wewe ni mwanaume gani usiyejitambua? Nilikuchezea mchezo mdogo sana. Nilitaka hichi kibao chako chote nikifilisi, urudi nyumbani kwenu. Ukiona kisu chako wewe ni butu, mwenye kisu kikali ndio mla nyama. Wewe siwezi kufuga mbwa lisiyojua kuwinda. Wewe ni mbwa usiyojua kuwinda. Usitegemee mizoga tu.
Wewe kwambia kitu kimoja Kidawa. Hicho kisu ambacho ni butu leo kwako, basi kimepata akili nyingine. Sio kile ambacho unakijua wewe. Ishashindikana na haiwezekani. Ondoka tu Kidawa.
Inawezekaje kuondoka hivi hivi?
Ulikuwa unataka nini? Kwa sababu samaki hazitoki.
Unipe vitu.
Limao hazitoki. Yaani kifupi hakuna kitakachotoka baoni kwangu siku ya leo. Ni bora uondoke.
Mwangalie ndevu zile, utafikiri ukoko, vishavu vimekushuka, utafikiri mwindi alofilisika. Hivi mara yako ya mwisho kwenda kunyoa ndevu, hata shilingi 100 pia kununulia kiwembe pia kinakushinda.
Sawa Kidawa.
Pole sana Duga.
Nashukuru Kidawa.
Na sasa utakuwa ni muelewa katika hili. Hili ndio jambo la mwisho na la kwanza kwako. Sandoya ndio mtu pekee unanikosesha usingizi wangu hapa kijijini. Sandoya unafanya usiku naona mrefu kwa sababu yako. Sandoya, naomba uachane na Tuma.
Tumaini, Tumaini, Tuma, Tumaini,
Sandoya, wewe ni mtu muhimu sana kwa mama yako. Kwa sababu ukifa wewe, mama yako atabaki peke yake, lakini Tuma atabaki kuwa na mimi.
Hiyo ni moja ya matokeo.
Tumaini, Tumaini, Tuma.
Nisamee mimi. Najua maumivu hayo unayopata yote ni kwa sababu yangu mimi. Adodo. Kwa nini unapenda kunifuatilia? Wewe nilishakwambia kwamba sikupendi. Kwa nini kila siku nakaa naongea na wewe kwamba sikupendi? Unanifuatilia fuatilia nini? Ulichoniuzi zaidi ni nani aliyokutuma uende ukampige Sandoya? Wakati Sandoya unajua ndo mwanaume pekee katika moyo wangu. Na ninampenda, sikupendi. Alafu mwanaume rijali kama unaweza kufanya kitu kama ulichokifanya wewe.
Sasa wewe unachua kama gogo bwana.
Saizi wewe unadeka sana, yani ndio shida.
Sasa sipodeka kwako ngadeke kwa nani?
Hivi wewe kwa nini umeacha akakupiga vile? Wewe umeshindwa kupambana pale.
Sasa wale walikuwa wengi. Angekuwa peke yake.
Thubutu, wewe mwenyewe umelegea mtoto wa mama. Na ndio maana amekupiga.
Nani mtoto wa mama?
Ungemwezea wapi?
Nani mtoto wa mama?
Wewe.
Chua huko. Naona umechoka kukaa hapa.
Yashakuwa hayo.
Nataka kuondoka kwenu. Anakuza nataka kuondoka kwenu.
Basi na wewe basi yameisha.
Ah, ndio.
Kwa nini kila siku nakaa naongea na wewe kwamba sikupendi? Unanifuatilia fuatilia nini? Sandoya ndo mwanaume ambaye nampenda mimi. Sikupendi. Sandoya ndo mwanaume ambaye yuko katika maisha yangu. Alafu mwanaume rijali katuweza kufanya kitu kama ulichokifanya wewe.
Tumaini, Tumaini,
Nakuacha mimi.
Ah, bwana.
Au hutaki kesho uendeshe tena baskeli?
Kwa nakuendesha baskeli tena.
Kesho si utaenda kwa mabahati.
Chua kwa hapa hapa ndio kunauma sana.
Unanionyesha?
Ah. Sasa nisipokuonyesha sasa naponaje?
Alafu nalalamika. Basi nakuwa taratibu.
Taratibu basi.
Tayari.
Inatosha. Asante.
Subiri basi mimi nikamwaga ya maji, nianike na hiki kitambaa sawa?
Sawa.
Unapumzika?
Ado, mimi plani yako uliyoitengeneza nimeielewa. Ila je, ili jambo tunalifanya lini?
Ngoja kwanza tukamilishe hili. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kipo sawa.
Umeshamwelekeza dogo jinsi ya kufanya?
Ndio.
Njoo. Unaweza kufanya kazi kama ulivyoelekezwa?
Ndio.
Sawa sawa. Mrembo wa kijiji. Cheda.
Niachie! Niachie! Niachieni, niachie! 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 Niachie!
Tumaini, Tumaini, Tumaini.
Tuma! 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 Tuma!
Tumaini, Tumaini, Tumaini.
Asiyekuwa na kauli. Alo. Chagua moja. Anze huyu ama uanze wewe. Shika kisu.
Shika kisu. Nusura yako ni kufanya hicho unachotaka kufanya.
Shika kisu.
Shika kisu.
Nusura yako ni kulifanya unalotaka kulifanya. Choma kisu hapo. Inakuwa ni ngumu kwako eh? Ni ngumu kwako eh?
Kamata kisu. Kamata kisu. Oh. Imekuwa ni ngumu kwako eh? Ni ngumu kwako. Ni ngumu kwako.
Sandoya, usiniache. Usiniache Sandoya. Natamani nifumbe macho nibadilishe hii yaliwe kama ndoto. Hata dakika mbili zimepita tangu nishikamane na wewe. Uliweka mbali maumivu na upweke na kunipa furaha ambayo sikuwahi kuipata katika hii dunia. Ni muda mfupi tu uliopita, furaha yako bado sijaichoka. Tafadhali naomba usiondoke Sandoya, baki na mimi Sandoya. Sandoya, usiondoke. Nisamehe Sandoya.
Tuma. Tuma.
Sandoya.
Hujawahi nikosea Tuma. Tangu nakuona Tuma. Tuma, moyo wangu umejaa wingu la faraja na upendo Tuma. Tuma, mamangu hawezi kukuchukia. Maana nakupenda zaidi yako Tuma, nakupenda zaidi yako Tuma. Tuma. Tuma, nafurahi na nina amani sana. Macho yangu yanafumba nikiwa nakutizama wewe Tuma. Tuma, takuwa karibu na wewe hadi milele. Niambie unachokipenda Tuma, niambie. Niambie unachokipenda Tuma.
Moyo wangu ni wako. Wewe ndo tabasamu langu na wewe ndo kilio changu. Utaishi na mimi miaka yote, na wewe ndo tumaini langu. Nakupenda Sandoya, nakupenda.
Tuma, nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda Tuma, nakupenda.
Sandoya! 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 Sandoya, amka!
Sandoya. Sandoya, amka, umeniacha peke yangu. Sandoya, amka. Sandoya, amka, bado nahitaji uwepo wako. Sandoya, amka. Sandoya, amka.
Tumaini, Tumaini,
Na hiyo ndio stori ya wazazi wako na mama yako. Baada ya kujifungua wewe tu akafariki kwa chango la uzazi. Pole sana mjukuu wangu, nakupenda mjukuu wangu. Wewe ni zawadi pekee niliyoachiwa na mwanangu. Wewe ndio kila kitu sasa kwangu. Umekuwa furaha yangu. Wewe sasa ndio jicho langu. Nakupenda mjukuu wangu.
Tumaini,